Nilivyotambulishwa kwa majina, anaitwa Harriet Samora, ni mkuu wa uhusiano na vyombo vya habari kutokea Vodacom Tanzania. Na kwa kweli ni fahari kubwa sana kwa sisi kama Vodacom kuwa hapa kushirikiana na TFF haswa katika ngao ya jamii kwa wanawake ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza. Ni kitu ambacho hatujakichukulia kwa wepesi, yaani kimetupa msisimko mkubwa sana. Nadhani kama mnafahamu, sisi Vodacom sio wageni kwenye soka la Tanzania, na tunaamini tu kwamba ushirikiano huu wa mwaka huu ni mwanzo tu na kutakuwa kuna mengi zaidi huko mbeleni. Na kilichotuvutia zaidi kama Vodacom kushiriki mwaka huu ni kwa sababu sisi tumejikita sana katika masuala ya kijamii, kwa sababu tunaamini kuwepo kwetu kama Vodacom kwa kiasi kikubwa kunachangiwa na jamii iliyotuzunguka, na tumekuwa tukifanya shughuli za kijamii kwa muda mrefu, lakini pia tunaamini katika michezo na nafasi ya michezo katika jamii, kukwamua watu, inawapa watu nguvu, inawapa watu kujitambua zaidi, inawaongezea nafasi yao katika jamii. Na hasa kwa wanawake, sisi wanawake wako karibu sana na moyo wetu kama Vodacom. Kwa hiyo tukasema ni vizuri tukaweze kuungana mikono kufanikisha mashindano ya mwaka huu na tuweze kuyapa hamasa ili inayofuata huko mbeleni yakaweze kuwa ni makubwa na mazuri zaidi. Na sisi kama kampuni ya teknolojia na mawasiliano tunajikita sana kwenye kuangalia jinsi gani tutatoa msaada au tunatoa ushirikiano ambao utaendelea kuwezesha matumizi ya teknolojia. Kama mnavyojua, nchi yetu na serikali yetu ina ajenda kubwa ya kuendeleza uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo ina maana katika yote haya matumizi ya tehama, teknolojia pamoja na internet ni vitu vya muhimu sana, na ndio maana wakati tulikuwa tunaangalia udhamini wetu kama Vodacom tulifikiria hilo pia katika timu hizi hapa kwamba tuseme ndio kuna kandanda ambayo inachezwa uwanjani, lakini timu hizi zinaporudi katika kambi zao wanahitaji kutumia internet, wanahitaji kufanya research, kuangalia wenzao wanachezaje, kujifunza zaidi techniques na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana mitandaoni, na ndio maana mojawapo ya package ya udhamini wetu unaenda katika internet. Kwa hiyo niseme udhamini wetu unakuja katika maeneo makuu mawili. Kwa upande mmoja tunaangalia hizi timu ambao tumesema tutawasupport kwa kuwapatia internet connectivity ya mwaka mzima kwa timu zote nne. Kwa maana hizi zitakuwa katika kule maeneo yao ya katika kambi, Vodacom tutawapatia internet ya mwaka mzima. Lakini vile vile wanapokuwa wanajiandaa na mashindano haya, pia tunawapatia support ya kuweza kuwasaidia katika operation zao za kuweza kwamba waende uwanjani kifua mbele, ambao katika hili kila timu tunawapatia shilingi milioni 2.5 milioni ambayo inaenda kwao kwa ajili ya kuwasupport katika maandalizi na shughuli mbalimbali, kama ni vifaa na vitu vingine ambavyo vitaweza kuwawezesha kucheza vizuri na kufanikiwa katika michezo. Lakini vile vile tunaamini kwamba ndio timu zimejifunza, zimejichua, zimefanya mazoezi, basi mshindi atakapopatikana ni vizuri tukampongeza mshindi huyu kwamba asirudi bure. Kwa hiyo tutatoa pia zawadi kwa washindi ambazo zitakuwa kwa gharama ya shilingi milioni 10, na mgawanyiko wake utakuwa ni timu itakayoshinda la kwanza itajipatia shilingi milioni 5, timu ya pili watajipatia shilingi milioni 3.5, watatu watapata shilingi milioni 1.5, na timu ile ya nne itapata shilingi milioni 1. Kwa hivyo ni upande wa zawadi, lakini katika yale mashindano fainali siku ya tarehe 12 pia tutashirikiana na TFF katika masuala ya kioperesheni. Tunaamini kwamba kuna kuandaa vikombe, medali na vitu vingine mbalimbali katika ile kuhakikisha shamra shamra kweli shughuli tunakuwa tunayo. Kwa hiyo tutasimamia pia vitu hivyo hapo. Kwa ukiangalia kwa ujumla udhamini wetu wa kama Vodacom utakuwa ni zaidi ya shilingi milioni 50 katika kufanikisha mashindano haya ya ngao ya jamii. Lakini kwa sababu hii ni ngao ya jamii na sisi Vodacom tunajishughulisha katika shughuli za kijamii, vile vile tutatumia hizi, tutafanya kazi na timu hizi ili kufikisha misaada mbalimbali kwa jamii, lakini vile vile kuweka awareness ya vitu mbalimbali vya kijamii. Na nitatoa tu mfano sisi sasa hivi kupitia kampeni yetu ya mwisho wa mwaka ya Sambaza Shangwe Gusa Maisha, kwa kawaida tunatoaga zawadi tu kwa wateja wetu, lakini mwaka huu tumeenda mbele zaidi, tukasema kwa nini tusitoe zawadi kwa Watanzania kwa ujumla zaidi, wenda ni mteja wa Vodacom au la, ambapo tunatoa bima kubwa ya afya kwa kina mama pamoja na watoto. Jumla hii bima ni 2,000. Kwa hiyo wiki hii hapa ni wiki ambayo tunakuwa tunafanya makabidhiano katika hospitali za Dar es Salaam, ambapo itakuwa ni hospitali ya Amana, Temeke pamoja na Mwananyamala, ambapo katika kila hospitali kina mama 100 waliojifungua pamoja na watoto wao 100. Kwa hiyo jumla wanakuwa ni wanufaika 600 wanaenda kupata bima ya afya. Na mtajiuliza kwa nini bima ya afya? Serikali yetu imepitisha hapa karibuni sheria ya bima ya afya kwa wote, lakini tunajua kwamba elimu ya bima bado iko chini, na tunaamini.
Tunapoenda kutoa bima kwa Watanzania na wakaenda kunufaika, itasaidia kwanza kujenga hamasa ya kutumia bima, kwa sababu mtu anaona jinsi gani anaweza akasaidika katika masuala ya kiafya hata kama atakuwa hana pesa. Kwa hivyo basi tutashirikiana na timu hizi katika kuendelea kufanya awareness ya umuhimu wa bima katika kwa Watanzania, haswa kwa hao wanufaika ambao wanaenda kupokea kwa hapa Dar es Salaam, lakini tutaendelea katika mipango mingine, kwa sababu sisi shughuli zetu za kijamii zimejikita katika maeneo ya afya, elimu pamoja na uwezeshaji wa kiuchumi. So tutashirikiana na timu hizi na tutaendelea kuwa kwa ukaribu ili kwa pamoja tuweze kuendeleza shughuli za kijamii katika maeneo